Naam, uhali gani mtazamaji wa Cawabe Media, roho nyeupe iwe na wewe. Naam, leo hii niko na ndugu yangu ANKO Zala, shabiki kindakindaki wa timu ya Simba Sports Club Mnyama, na mimi naitwa Christopher Beda. Kaa tayari ili uweze kusikia kile ambacho ametuandalia siku hii ya leo, shabiki huyo wa Simba Sports Club Mnyama. Mara nyingi sana tukimuona matukio mbalimbali ya timu ya Simba akiwa anafanya yake, akishangilia sana, tunamuona kabisa dhahiri inaonyesha kwamba yeye ni shabiki kindakindaki wa timu ya Simba Sports Club. Mimi nisizungumze sana, nipo na yeye mwenyewe hapa. ANKO Zala, mambo vipi?
Kama kawa.
Naona uko poa kabisa. Ah, mishe zinaenda.
Zinaenda.
Hongera bwana kwa kumpiga mtu goli 4.
Kaida yangu, kaida yangu.
Kawaida yako.
Kaida yangu.
Ni kawaida yenu kumfunga mtu.
Kumchakaza mtu kaida yetu. Sema tu kuna muda huwa tunakosa ile ushirikiano, tunapishana kidogo, ndio maana tunafunga chache. Kwa hiyo 4 kaida yetu tushazoea.
Mwaka huu kama vile mmedhamiria kuchukua ubingwa.
Tumezamia kuchukua ubingwa na tumezamia tunadhamia kuchukua shirikisho, tunakuja kuchukua na Tanzania. Tumezamiria safari.
Sasa hivi ulianza kushangilia Simba mwaka gani?
Simba nadhani kitu kama 2012 hivi.
2012.
Kitu kama hicho.
Ilikuwa kwaje mpaka kushangilia Simba? Ni kitu gani ambacho Simba kilishawishi mpaka kushangilia Simba?
Unajua mimi hapo chini hapo nilikuwa sio mtu wa kushabikia sana. Ila ilitokea rafiki zangu kwa majina kuna wengine rafiki zangu kina Isaac, kina Johnson walikuwa sana wanapenda sana mpira, kucheza nini. Kwa hiyo kwa shuleni wakaeka namna kucheza Simba na Yanga.
Kwa hiyo ndio kaanza kushangilia Simba na wewe.
Kwa hiyo ile hali ya kusemaga labda ile wewe unacheza timu gani? Wewe nini? Si unajua ile. Mimi nikawa sijui mambo ya timu nini, kama wewe ndio njoo cheza timu yetu Simba. Maana tulikuwa tunachezaga hiyo Simba na Yanga.
Kwa hiyo wewe
Ni pale tu ni marafiki zangu Simba, kwa hiyo ile ndio tukaanza kuifuatilia sasa. Nikaanza mimi kufuatilia. Kumbe timu hivi na hivi na hivi na hivi. Wenzangu wanasema wewe uende kuangalia mechi leo nini? Simba anacheza, tunaenda kuangalia. Kwa hiyo wewe kanivutia, nikapenda sana kuangalia mpira na nikaipenda sana Simba.
Kwa hiyo wewe mpira ulikuwa na wewe ulikuwa unacheza enzi hizo shuleni?
La tatu. Maana hiyo nilikuwa la tatu. 2012 nilikuwa la tatu kabla ya kurudia. Maana ni la tatu hiyo nikarudia.
La tatu. Kwa hiyo baada ya hapo ukaanza kusema ngoja nianze kuipenda Simba Sports.
Nilipenda sana Simba.
Na hawezi kuiacha Simba.
Simba kuacha ni ngumu ndugu yangu.
Tuliona miezi kadhaa mingi iliyopita nyuma, Mohamed Dewji Mo, rais wa timu ya Simba Sports Club, na yeye ndiye mkuu wa uwekezaji, alikupost tajiri, alikuposti. Naona uliposti sana kwa sababu unajisikia furaha sana. Labda siku ya kwanza Mo kukuposti ilikuwa kwaje?
Ndugu yangu ni furahi sana. Ni furahi sana. Siku ile kwa nienda kujipongeza nikaenda kwa chakula kizuri nikala. Ni furahi sana.
Kwani chakula kizuri hauli?
Yaani kuna chakula kizuri umekula ila unakula tu mradi leo naenda kula chakula kizuri, leo nienda kula kwa sababu yaani ni siku ambayo najisikia furaha sana.
Ndio.
Kwa nini na chakula kizuri?
Lakini baada ya hapo pia tulikuwa tena picha pamoja na Mo.
Picha.
Pamoja na Mo tulikuwa naye.
Picha gani hapo aliedit, mimi sijaipiga naye.
Basi ilikuwa kwa mtu aliedit, sababu na picha fulani tuliona ilisambaa sana mtandaoni na Mo.
Wange rushia, hamna, atakuwa aliedit. Sababu sijapata kupiga picha na niwaite nzaka video ni mwanaka tu yuko pale ile Simba Day na mwana tu yule.
Ni Mo. Sawa, lakini pia jambo lingine tunakuona sana kila mechi ya Simba na Yanga ukumo, lakini mechi ambazo Simba anacheza tunakuona. Vipi, ushawahi kuona mechi yoyote ambayo timu yako haichezi na ukaenda?
Timu yangu haichezi na nikaenda.
Ukaenda timu nyingine labda kama leo Yanga anacheza.
Nienda kwenye Azam na Yanga.
Azam na Yanga. Ya juzi. Ulienda tu hiyo?
Ni hiyo tu.
Kwa hiyo au ulijua kwamba unafungwa ni?
Amna, nienda kusupport ligi yetu ya NBC. Tukaenda kusupport ligi yetu ya NBC. Nikaenda kuangalia mechi. Sikuenda kuangalia mechi kwa sababu Azam namshabikia Yanga afungwe, hapana. Kwa nimeenda kuangalia mambo ya NBC, timu ligi yetu ya NBC.
Kitendo cha Mo ndio kukuposti, tafsiri yake kwamba alikuwa anakufuatilia. Tafadhali, yani kuna sehemu alikuona akufuatilia. Vipi haikuwa DM ya Mo au kupata DM yote?
Mo sikupata DM. Mle ni tajiri ndugu yangu, kupata DM yake ni ngumu sana.
Ni ngumu sana.
Ngumu.
Kama ilivyokuwa ngumu watu wengine kukupata wewe.
Ameniweka mtihani mzito hapana. Maana kama ingekuwa ni ngumu hata nyewe tusingepatana.
Sawa, lakini pia ningetamani kufahamu kutoka kwako, labda wewe kama shabiki wa timu ya Simba Sports Club mnyama, unawashauri nini wale mashabiki ambao pengine una wakati wanakata tamaa na timu zao pale ambapo inatokea timu inafanya vibaya?
Kwanza najua watu wana mapenzi ya timu, ya kukata tamaa sio ndo kwa labda unaipenda timu yako kupitiliza, hamna. Kama unaipenda timu yako inabidi uvumilie kwenye shida na raha, maana mpira sio kufly tu, pia na muda unapita katika mambo yani wakati mgumu. Kwa hiyo wasikate tamaa.
Kwa hiyo unawaambia wasikate tamaa.
Wapende timu yao.
Ni komediani gani ambaye mara nyingi yeye ni wa Yanga, ikifungwa Yanga mara nyingi unampigia simu kumcheka, na yeye Simba ikifunga ifanye vibaya anakupigia simu kukucheka?
Kupiga Simba ikifungwa, Simba ifungwe sana ovyo kama Yanga. Kwa hiyo Yanga sana namsumbuaga sana Mwanya.
Mwanya anasumbuaga?
Namsumbuaga sana.
Kwa hiyo Mwanya baada ya ile issue kutokea ya juzi ulimsumbua sana.
Alifichama Mwanya, alifichama, simu hazipokelewi, alifichama, namtafuta Tabata zima simuone, alifichama Mwanya. Kwa hiyo nimeja kumuona jana, kitu kama juzi, hivi. Upweke umepungua pungua, nikamfuma huko Tabata. Alifichama, amejichimbia huko ndani ndani sasa.
Kwa hiyo amejichimbia ndani ndani. Na wewe vipi sasa Simba ikitokea amefunga anakusumbua sumbua hivi?
Yeah, amna utani mdogo mdogo, isitoshe nikijua tu Simba tumefungwa, kupokea simu zao sipokeagi sana.
Pokeagi sana. Kwa hiyo lakini pia sasa wewe ukiwa kama ni comedian maarufu nchini Tanzania lakini pia na Afrika Mashariki na Kati. Tutaraji nini pia kwa wewe Miss Anko Zala pamoja na Simba Sports Club huko mbele? Kwa sababu pia tumeona, nilikuona juzi ukiwa nyumbani wa Simba Sports, na hii ni ngumu sana mashabiki wengine kuweza kuingia mle ndani. Na wewe kwa upande wako ilikuwaje? Pengine labda kuna namna ambayo uhusiano upo na Simba?
Mimi nani ni mshabiki anayetambulika sana viongozi wa Simba.
Mshabiki ambaye unatambulika na viongozi wa Simba.
Natambulika sana, ni mshabiki natambulika sana viongozi wa Simba kwamba huyu ni mshabiki wa Simba.
Kwa hiyo mbele tutaraji kuona unaweza kuwa ni kiongozi wa mashabiki au ukawa kiongozi fulani.
Sijajua kiongozi wangu tajiri yangu akipendekeza. Anaweza nikawa hata shabiki, yani mhamasishaji sawa.
Ikitokea siku moja unapewa nafasi ya Ahmed Ally, unaambiwa wewe Anko Zala sasa hivi rasmi wewe rasmi Anko Zala ni msemaji wa timu ya Simba, itakuwaje?
Ndugu yangu nafasi ya Ahmed Ally acha ashike Ahmed Ally. Kwa sababu napenda sana nafasi yake anavyoendesha, napenda sana, nafurahi sana.
Nafasi ya Ahmed Ally.
Kwa hiyo nafasi acha atumike, naipenda, napenda sana yeye akiwepo pale, wana yanifurahisha sana.
Kwa hiyo miongoni mwa watu wa Simba ambao wanakufurahisha na unapenda kazi zao ni pamoja na Ahmed Ally.
Ahmed Ally. Mimi Ahmed Ally akifanyia interview, mimi niseme ndo katika watu wa kwanza na mimi nipo naenda kufuatilia ameongea nini leo Ahmed Ally. Kwa hiyo nakubali sana.
Kwa hiyo unamkubali sana Ahmed Ally.
Sana, nakubali sana.
Sawa, lakini sasa pia jambo lingine pia nataka nifahamu kwa upande wako. Ni kitu gani ambacho kitakufanya wewe uweze ushindwe kuishangilia Simba?
Sasa fanya nishindwe kushangilia Simba?
Kitu gani ambacho wewe kinaweza kikatokea mbeleni au mtu gani ambaye anaweza kushawishi wewe kuiacha Simba?
Hapana. Siwezi. Hamna.
Hauwezi kuiacha Simba.
Kuacha Simba ni ngumu ndugu yangu. Yaani kitu gani?
Sasa ikitokea labda unapewa nafasi sehemu nyingine, bwana Anko Zala, wewe shangilie timu fulani, shangilia Azam, shangilia Yanga, shangilia Mtibwa, shangilia Tabora, huwezi.
Ndugu yangu. Ila unaweza labda sema nikapewa nani huku chini, ila sio Yanga. Labda Azam nini, shangilia, nikashangilia, ila japokuwa bado naipenda Simba na nashangilia Simba huku na support timu nyingine. Na nikaisupport huku nashangilia Simba.
Moyoni unashangilia Simba.
Sio moyoni. Yaani vigezo vyangu nitakuwa nasema kwamba support timu yenu ila bado nashangilia Simba.
Vigezo. Yani
ila sio Yanga. Hiyo nani sio Yanga. Yanga siwezi.
Yanga hawezi kabisa.
Azam nini kwamba na hamasisha watu wa Azam, ila bado ni mshabiki wa Simba na vigezo vyao havinikatai kwa Simba. Hapo naweza nikafanya hivyo. Ila sio Yanga.
Sawa na Anko Zala. Vipi lakini pia huko mbele unajua wewe ni mwanaume. Lazima utake ndoa. Vipi ungetamani wewe nani mwanamke anayependa soka na awe shabiki wa timu gani?
Hapana, siwezi sema timu gani, kwa sababu unaweza ukampenda mwanamke afu mambo ya timu kaja kujua tayari mjenga mahusiano. Kwa hiyo huwezi bagua kisa Yanga, mimi sikutaki, haiwezekani. Kwa hiyo mwanamke ni yote ambaye atakuwa mzuri, vigezo vyangu vimehitajika, tumekuwa penzi sawa yoyote, ila sio kwamba nihitaji nataka tu wa Simba tu, hapana. Nataka katikati ya mahusiano ndio ukajua kwamba huyu Yanga nini, wewe simwacha.
Wewe au shabiki wa Yanga, wa Simba, wa Azam, wewe bora tumempenda, vigezo vyako vile ambavyo unavitaka unaishi naye.
Sawa.
Jambo lingine muhimu pengine ambalo pengine hata mimi sijakuuliza na ungetamani pia kusema na mashabiki, wadau wa soka nchini Tanzania. Kwa upande wako unawaambia nini?
Waendelee kupenda timu zao. Waendelee kusupport ligi yetu ya NBC, ligi yetu bora kabisa. Ushindani unaonekana. Kwa hiyo waendelee kufuatilia ligi yetu ya NBC kwa kifupi.
Na jambo lingine pia nataka ni maswali mawili ya mwisho. Kitu gani cha kingine ambacho kipendi kwa shabiki mwenzako ambaye umezungumzia hapa Mr. Mwanya pale ambapo Yanga inafungwa? Kwa sababu umesema umempata juzi juzi. Kwa hiyo unaona pengine umemtafuta siku zote ili mfanye kazi haujampata. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho kwa Mr. Mwanya ukipendi pale Yanga anapofungwa?
Hakujificha, mimi sipendagi mtu ajifiche.
Upendi Mwanya ajifiche.
Ajifiche. Mpira ni utani, acha tuonane tu.
Muonane.
Leo nani mechi yenyewe sijui kama atashinda hii. Sina matumaini kama atashinda.
Kwa sababu wamefungwa juzi, kwa hiyo anaweza kafungwa.
Yanga muda wote wale yani wana mpira wa bahati, wana mpira wa bahati sana. Yaani refa akaa kwenye msimamo wa kuchezesha mpira, alafu na wachezaji wenyewe wakasema tunacheza kwa ajili ya kushinda.
Kadi nyekundu eti.
Ambao kosa gani ambao kushinda mechi ya Simba na Yanga? Kosa gani?
Ndio anasema kwamba eti inatokea
Asikiza sasa. Kadi nyekundu, wewe unafikiri yule angempita yule beki ambao nani wanamuita beki yao nani?
Baka.
Baka. Angempita. Nafikiri beki yule wa chini angemkuta yule forward?
Asingemkuta.
Asingemkuta, kiasi kwamba angefunga goli. Kiasi kwamba huyu Baka amezuia kufunga goli. Kufunga goli yule jamaa amemzuia. Kiasi kwamba amemzuia, kiasi kwamba angeenda kufunga goli. Kwa hiyo inabidi ile moja kwa moja nyekundu.
Yeah.
Kazuia goli. Tofauti kwamba sio sawa huyu wa chini alikuwa ni tuseme kama sio yani ni mtu wa mwisho ni huyu wa chini. Ila yule angepita kwa huyu hapa angefunga goli. Kiasi kwamba huyu ndio kama ni beki wa mwisho kuzuia mashambulizi. So kuna nini kuwa mbele kuzuia mashambulizi mtu asifunge.
Yes.
Ni huyu hapa Baka. Kwa hiyo kiasi kwamba Baka alivyozuia, alizuia goli la huyu jamaa. Kiasi kwamba refa akaona yule pale Baka amfanya makosa. Goli ile ilikuwa inabidi yule angemtoka Baka angefunga goli. Kwa hiyo ndio maana akampatia nyekundu.
Sawa basi mimi ni kushukuru sana.
Asante.
Sawa bwana mtazamaji wa Cawabe TV, nilikuwa na Anko Zala, comedian maarufu nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, kazi yake inaonekana. Nilikuwa nikizungumza naye hapa juu ya masuala ya soka nchini Tanzania. Asante sana wewe ambaye ulikuwa ukitazama. Hii ni Cawabe Media kwenye Sport Zone Viwanjani. Uwe na wakati mwema, usisahau subscribe, share, kucomment pia kwenye YouTube yetu Cawabe Media, Instagram Cawabe Media, pia hata Facebook ni Cawabe Media. Uwe na wakati mwema.